Juma hili, Cathedrals of Consumption, na siku ya jana tulianza kuelezea mfululizo wa masomo yetu ya juma hili, The Cathedrals of Consumption, tafsiri ambayo huenda sio rasmi sana, madhabahu za anasa, ili kusudi tuweze kupata mtazamo unaoelekeana na kile ambacho tumetamani kukielewa na kujifunza juma hili. Na siku ya jana tulijifunza na kuzungumza habari ya Zakayo. Katika ukwasi, katika wingi wa mali zake, akagundua kwamba kuna jambo moja ambalo amelikosa katika maisha. Alitamani kuwa na Yesu katika maisha yake. Haleluya. Tukatambua kwamba mali nyingi bila kuwa na Yesu katika maisha yetu ni bure. Tutakuwa na kila kitu, lakini kuna nyakati ambazo tutahisi na kuona kupungukiwa katika maisha yetu, kwa sababu maisha na mali nyingi bila Yesu yote ni bure. Na jana niliwapa kisa kimoja, na nimalizie tu kisa changu cha jana nikisema kwamba baada ya kumwona yule rafiki akianza na shilingi 10,000 na kwenda na kupata shilingi 400,000 na kufika 700,000, alafu akashuka mpaka sifuri, akaanza sasa kutoa hela mfukoni mpaka milioni na katika hiyo sasa nikajua kumbe hii sio mahali pa kuendea. Na hiyo ni moja kati ya sababu kubwa zilizonisaidia kukaa mbali sana sana na michezo ya kamari. Nataka kuongea na kijana mmoja anayenitazama na anayenisikiliza asubuhi ya leo, ya kwamba yawezekana wakati fulani umejikuta umetekwa katika uraibu wa kamari. Yupo Yesu anayeweza kukuokoa kutoka katika madhabahu za anasa, akakuleta na kukupatia tumaini la umilele. Haleluya. Na siku ya leo nataka tuelekeze mawazo yetu katika kitabu cha Luka sura ya 12. Hapa ndipo tunapokwenda kuweka mawazo yetu siku ya leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya mfululizo wa masomo ya juma hili. Asante kwa kutukumbusha kuweka hazina yetu mbinguni, mahali ambapo nondo wala kutu haviwezi kushambulia hazina hizi. Tufundishe tena siku ya leo, tusogeze karibu na kiti chako cha enzi kuliko tulipoamini. Katika pendo lako Yesu Kristo tumeomba, amina. Mtu mmoja wakiwa katika mkutano akamwambia Yesu, Mwalimu, tafadhali ongea na ndugu yangu aweze kunigawia sehemu ya urithi. Na Yesu akamsikiliza na kuona shauku yake. Na katika kumjibu, tuelekeze mawazo yetu katika kitabu cha Luka sura ya 12 na kuanzia fungu la 13. Baada ya kumwambia kwamba mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu, akamwambia fungu la 14, mtu wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Fungu la 15 akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Kisha akawaambia mithali moja akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu vyote. Kisha nitajiambia, E nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyovijiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, Usiku wa leo wanataka roho yako. Biblia, Yesu anatoa mfano huu akianza kwa kusema tajiri mmoja mashamba yake mambo yalikuwa yamekwenda vizuri. Yaani alilima, wakati wa kuvuna akajikuta amevuna kuliko alivyokuwa ametarajia. Yaani alilima hekari zake za kutosha, akapanga na kuweka focus yake kwamba wakati wa mavuno, mavuno yangu yatatoshelezea humu ndani, kwa sababu huyu mtu amekuwa akilima miaka mingi. Sio tu kwamba amekuwa akilima, Biblia inasema, Yesu anamwelezea kwamba tajiri mmoja tayari alikuwa nazo. Sio kilimo hiki na sio msimu huu wa kilimo na mavuno uliokuwa unaenda kudefine future ya mtu huyu. Sio msimu huu uliokuwa unaenda kumfanya sema na mimi angalau kidogo nimepata chochote. Tayari alikuwa ni tajiri. Safari hii ameweka mipango yake ya mavuno akijua kwamba ninaenda kulima kiasi hiki nitavuna, lakini amekuwa surprise kwa sababu ardhi imempatia kingi kuliko kile alichokuwa amekifikiria. Swali la kwanza akajiuliza, sasa nitafanyaje? Manake naona mavuno ni mengi kuliko uwezo nilionao wa kutunza. Navunja magala. Rafiki akavunja magala. Alivyomaliza kuvunja magala, akajenga makubwa zaidi ya kutosha kuweka mavuno yake na vitu vyake vingine vyote. Akatunza sio tu mavuno aliyoyapata wakati wa msimu huu, pamoja na hazina nyingine zote alizokuwa amejiwekea katika kipindi cha maisha yake. Unajua huwezi ukawa ni tajiri kama hujajitunzia hazina. Huwezi ukawa ni tajiri unategemea kila msimu kwamba msimu ukirari mambo yatakwenda. Huwezi ukawa ni tajiri ukiwa unangojea mwisho wa mwezi. Sisi bado, sisi wa mwisho wa mwezi tutulie kwanza, tusubirie hapo. Rafiki huyu ni tajiri na mavuno safari hii hayajamtupa mkono. Nini cha kufanya? Vunja gala, tengeneza sehemu kubwa zaidi, weka vitu vya kutosha. Na rafiki huyu akafanya hivyo. Alivyomaliza kufanya hivyo, akaangalia kile kitu alichokuwa amefanya, akauambia moyo wake, moyo wangu tulia, sasa furahi, kula, kunywa, furahia maisha. Yesu anasema usiku ule roho yake inahitajika. Rafiki, nataka tutafakari mambo machache katika kisa cha tajiri huyu ambaye tunajifunza habari zake leo. Jambo la kwanza, Mungu anapotuneemesha tunapaswa sio kuketi na kujishibisha kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia. Tunapaswa kwenda zaidi kwa kujua kwamba Mungu ametufanya kuwa mifereji ya kubariki wengine na kuibariki kazi yake. Haleluya. Nataka kushare mambo machache na wewe na utanielewa namaanisha nini. Wiki kadhaa, miezi kadhaa iliyopita nilisafiri nikaenda Iringa. Nilipoingia pale Iringa, katikati ya mji kuna msikiti mmoja mkubwa mzuri umejengwa, na hapo juu umewekewa LED panels safi. Ikitokea bahati mbaya mtu alikufunga macho alafu akakushusha kwenye ule msikiti, alafu kitu cha kwanza kuona ule msikiti, huwezi ukajua kama uko Iringa, hauwezi ukafikiria kama ulikuwa Dar es Salaam, kwa sababu hata Dar es Salaam hakuna msikiti kama vile. Lakini msikiti ule uko ndani ya mji mdogo wa Iringa. Oh, halo. Watu wa Iringa mnisamee, nimesema mji mdogo eh? Uko ndani ya mji wa Iringa. Nikaguswa wakati naangalia msikiti, maandishi yaliokuwa yanapita kwenye ile LED panel screen. Ule msikiti umejengwa na mtu mmoja. Haleluya. Mtu mmoja ambaye Mungu alimbariki. Akaona siwezi kuendelea kubomoa magala na kujishibisha, ninayo kazi ya kufanya kwa ajili ya Mungu. Akajenga msikiti. Nataka kuongea na mtu mmoja leo ya kwamba Mungu anapokuneemesha, Mungu anapokubariki katika kazi zako, Mungu anapokubariki katika biashara zako, usibomoe gala zako na kujenga gala kubwa zaidi kwa ajili ya kutunza hazina, ili uketi na kusema kwamba sasa ninavyo vya kunitosha kula, kunywa na kufurahi katika maisha haya. Tenda jambo la kugusa kazi ya Mungu, kwa maana amefanya kwa wakati huo na kukubariki, ili kwa wakati kama huu uinuke kwa ajili ya kufanya kazi yake. Nataka kuongea na mtu mmoja. Wakati Mungu anapokubariki ndipo wakati ambapo tunahitaji kwenda zaidi na kugusa maisha ya watu wengine. Niangalia documentary moja na rafiki yangu mmoja, bwana mmoja Msomali pale Nairobi, alikuwa anahojiwa. Akaulizwa kwa nini au namna gani ninyi wa Somali mnapata fedha zenu. Jibu lake lilikuwa ni rahisi tu. Alisema, unajua sisi ninaweza nikachukua reference ya mtu. Yaani Nyambita na Nyando wanafahamiana. Kwa hiyo Nyambita akimpeleka mtu kwa Nyando, Nyando atamwamini huyu mtu na ataweza kumpatia mtaji wa kufanya biashara. Changamoto tulionayo siku za leo ni kwamba watu ambao Mungu amewabariki hawana moyo wa kusaidia wale ambao bado wako katika bonde la kutafuta, wale ambao wako katika bonde la mashaka, anatafuta mahali pa kugusa. Lakini changamoto kubwa tulio nayo zaidi ni kitu hiki ambacho yule Msomali alisema. Yule Msomali alimalizia akasema, ukipewa, kinachofanya tunaendelea kusaidiana ni kwa sababu mtu akikupa milioni 10, ile milioni 10 ni lazima itarudishwa. Changamoto kubwa tulionayo sio tu kwamba watu ambao Mungu amewabariki hawako tayari kuwasaidia. Changamoto kubwa zaidi ni kwamba wale wanaosaidiwa pia hawako tayari kurudisha wanapokuwa wamesaidiwa. Cathedrals of consumption. Kwa sababu ambaye anacho anafikiria namna ya kuendelea kujineemesha. Anayesaidiwa naye anapopata anafikiria na yeye namna ya kuendelea kufurahisha na kufanya maisha yake yabadilike. Lakini lazima tujue katika haya yote, pamoja na kutafuta, yapo maisha ya umilele ambayo ndiyo wito wetu, kwa maana Mungu anahitaji kukaa nasi katika ile asubuhi njema. Haleluya. Jambo la pili kama sio la tatu, bwana huyu akatengeneza retirement plan yake. Ametengeneza retirement plan yake kwa sababu ametengeneza vitu alivyokuwa anavihitaji. Ghala yake imesheheni. Sasa sihitaji tena kufanya kazi. Kwa kile nilichoshatengeneza sasa kinanitosha kukaa, nikala, nikanywa, nikafurahi. Kutengeneza mipango yetu ya kustahafu ni sahihi. Kitu ambacho alichokisahau huyu rafiki ni kutambua kwamba kipo kifo baada ya mipango ya kustahafu. Na mara nyingi unapopanga mipango yako ya retirement bila kufahamu kwamba unahitaji kuwekeza katika umilele, utajikuta umekufa kabla ya kuwa umetafakari baada tu ya retirement. Kwa sababu hatujui kesho yetu, kwa sababu hakuna mtu anayejua wakati atakaoitwa. Ni vema na ni sahihi tukipanga maisha yetu na tukamweka Yesu kuwa Mwokozi, kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukipanga mipango yetu yote kupitia katika mipango yake yeye. Namaanisha nini? Nasema hivi kwamba katika mipango yetu ya retirement, unajua wakati mwingine nikasikiliza mtu akasema, mimi lazima nihakikishe kwamba life assurance lazima niwe nayo. Yaani kwamba nikitokea nimekufa leo, nihakikishe kwamba watoto wangu watasomeshwa mpaka watakapomaliza shule. Ni jambo jema. Mimi nataka nihakikishe kwamba nimeweka treasury bond, yani nikae nayo hata kesho ikitokea kazi yangu imekwisha, niwe na kaakiba kangu kakanitosheleza mpaka. Ni jambo jema. Lakini haya yote kama tunayaweka na kuyapangia mipango pasipo kumtazama Kristo, pasipo kupanga juu ya maisha yetu ya umilele, haitusaidii kitu. Kwa sababu sikiliza jambo hili, utajiri na upumbavu ni vitu ambavyo havipaswi kukaa pamoja. Hujanielewa? Rich fool, yani ni tajiri lakini mpumbavu. Haya mambo mawili hayawezi kukaa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu utajiri unapaswa kwenda na hekima. Haleluya!
Hiki ndicho nachohitaji kumuita mtu mmoja anayenitazama asubuhi ya leo. Hili ndilo jambo ambalo natamani kuongea na mtu mmoja ambaye amekaa hapa asubuhi ya leo, ya kwamba katika maisha yetu tuombe sana ya kwamba Mungu atusaidie, Mungu atubariki, lakini zaidi atupatie hekima katika mibaraka aliyotupatia. Haleluya! Ya kwamba utajiri, baraka za Mungu na upumbavu haviwezi kukaa pamoja. Nia yetu, ombi letu, lengo letu ni kwamba Mungu anapotubariki apandishe viwango vyetu vya hekima, kwa sababu hekima itatuongoza kumtafuta na kumjua yeye zaidi, na kutuongoza na kujua namna ya kuweza kumanage ile mibaraka aliyotupatia, kwa sababu baraka, utajiri na upumbavu haviwezi kukaa pamoja. Kwa nini haviwezi kukaa pamoja? Kwa sababu Mungu anapotubariki na kutupatia mali, alafu tukakosa hekima ya namna sahihi ya kuzitumia, tunakwenda kuanguka katika maandiko yanayosema ni rahisi sana kwa tajiri, kwa ngamia kuingia kupenya katika tundu la sindano kuliko kwa tajiri kuingia mbinguni. Hasemi haiwezekani, ila anasema kuna ugumu. Kwa nini kuna ugumu? Kwa sababu ya cathedrals of consumption. Kwa sababu Mungu anapotubariki, tusipokuwa na hekima, tunabadilisha vipaumbele vyetu. Tunatoa vipaumbele vyetu katika kazi yake, tunaweka vipaumbele vyetu katika maisha yetu binafsi. Tunatoa vipaumbele vyetu katika maisha ya umilele, tunaweka vipaumbele vyetu katika burudani na starehe ya sasa. Tunatoa vipaumbele vyetu katika kugusa maisha ya wale wanaotuzunguka. Tunaweka vipaumbele vyetu katika kujineemesha sisi zaidi na zaidi. Tunaondoa vipaumbele vyetu katika yale mambo yajayo. Tunaweka vipaumbele vyetu katika starehe za dunia hii. Cathedrals of consumption. Mwaka mmoja nikaenda Bali. Ukanda mzima wa fukwe. Unatembea kutoka hoteli moja kuingia hoteli nyingine, ni hoteli zinafatana, hoteli zinafatana. Ni mahali ambapo unaweza ukaishi mwaka na zaidi ukiwa unakula starehe safi. Cathedrals of consumption. Yapo mahali ambapo ukiingia unakwenda kununua mahitaji yako, unakuta kila kitu ulichokuwa umekihitaji umeshakinunua, lakini bado kuna vitu zaidi vinavyokuvutia kuchukua. Sio kwa sababu unavihitaji, ila kwa sababu vimevutia macho na vipo. Cathedrals of consumption. Asubuhi ya leo nataka kuleta wito kwa mtu mmoja. Katika wingi wa baraka za Mungu, Mungu wetu atupatie hekima ya namna ya kuishi. Haleluya. Katika wingi wa baraka Mungu anazotupatia, Mungu atupatie hekima ya kugusa maisha ya watu wengine, kwa sababu Mungu anakubariki ili ukapate kuwa baraka kwa watu wengine. Amen. Katika wingi wa baraka ambazo Mungu anatupatia, tuombe Mungu atupatie sia njema na afya njema. Katika wingi wa baraka ambazo Mungu anatupatia, tuombe Mungu atuandae kwa ajili ya maisha ya umilele. Kuwa na mali nyingi lakini sienendi katika njia zake ni kuelekea katika upotovu. Kuwa na mali nyingi lakini sio mtu wa maombi. Kuwa na mali nyingi lakini sisomi neno. Kuwa na mali nyingi lakini maisha yangu yamefunikwa na uovu tupu. Kuna mtu anaangalia anasema, yule naye, unajua kuna wakati Mungu anakubariki alafu kuna watu wanashangaa hivi, na wewe naye umebarikiwaje? Kwa sababu watu wakiangalia tabia yako na mienendo yako wanasema hivi, huyu Mungu kweli amemwona hata huyu, mimi anashindwaje kuliona? Natamani asubuhi ya leo kuongea na mtu mmoja ya kwamba Mungu anakuita kwa zamu yako, ili kusudi tubadilishe vipaumbele vyetu katika maisha, ili kusudi tumtazame yeye, ili kusudi tuwekeze katika hazina ya umilele, mahali ambapo nondo wala kutu haviwezi kufikia. Katika fungu la 20, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Asubuhi ya leo natamani kuongea na mtu mmoja. Kwa nini tusifanye maamuzi thabiti katika maisha yetu kabla sauti hii haijatufikia? Haleluya. Mimi sitamani kuwa mmoja kati ya watu ambao sauti hii itawafikia. Natamani Bwana niongoze asubuhi ya leo ya kwamba nibadilishe vipaumbele vyangu, nibadilishe mawazo yangu, nitazame mbingu, nitazame maisha ya umilele, nimtazame Mwokozi anayekuja, ili kusudi katika ile asubuhi njema, mahali panapoandaliwa kwa ajili yetu, anapokuja kwa ajili ya kutuchukua, mimi nami niwe mmoja kati ya wale wanaokwenda nyumbani pamoja naye. Kama ni ombi lako, kama ni nia yako, kwa nini usimame pamoja nami asubuhi ya leo? Nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue Yesu, zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia kujidhihirisha kwangu zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Tuimbe ubeti wa mwisho pamoja.
Nataka nikae naye kwa mazungumzo matamu, nizidi kuwa
Tawalika wazee tuweze kusogea kwenye masanduku haya ya maombi, lakini waalike washiriki wote tuweze kusogea hapa kwenye zulia kama itapatikana nafasi karibu zaidi. Nikualike ufungue moyo wako kwa Yesu kama rafiki. Umwambie haja ya moyo wako. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Kama tulivyosema jana, wakati Zakayo akitafuta kwa shauku kubwa kukutana na Yesu, Yesu tayari alikuwa anamtafuta Zakayo. Anapofika chini ya mkuyu anamwita kwa jina lake, Zakayo, shuka upesi. Shusha moyo wako, tukutane na Kristo katika maombi leo. Na tunapomaliza hapa, nitamwalika rafiki yangu Elda Nyando atupatie ombi la pamoja. Katika maombi hayo nitawaalika wazee, tutaweka mikono kwa ajili bariki maombi ambayo yapo kwenye masanduku haya yakapate kumfikia Muumba wetu na kwa wakati wake akapate kutenda. Tuombe.
Baba mwema, asante kwa upendo wako katika maisha yetu. Umetuamsha salama asubuhi ya leo na tumeanza kwa kusikia sauti yako kwa kinywa cha mtumishi wako Mzee Nyambita. Tumejinyenyekeza mbele zako kwa kukupigia magoti kwa sababu wewe Mungu unastahili. Bado ni asubuhi mapema, mapambazuko. Tumechagua kuanguka miguuni pako. Katika asubuhi hii umetukumbusha kupitia neno lako. Tunaomba tufanye kuwa Wakristo.
Hai.